Asante sana ndugu watazamaji wa BE Mamba TV, ni ite mkali wako Msate aka Mjeda. Baadhi wengi wanapenda kuniita Vasco Timida kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo nimesafiri kutoka kwenye zile anga zangu na moja kwa moja nimezikita kwenye msitu wa Amazon ambao waga tunakuta watu wakubwa wakubwa, wasanii wenye jina lao. Bwana, leo nimetokea kukutana na CEO kutoka kwenye lebo ya Family Music. Nafikiri ndio hivyo mzee.
Ndiyo.
Ya Maria Kanangwa. Nafikiri kwamba ndugu mtazamaji, kuna vitu ambavyo vina trend sasa hivi mtandaoni. Nafikiri kwamba utapata future kutokana na fununu ambazo unazisikia wewe kama wewe kutiana na kitu ambacho kimeachiwa tu hapa soni hapa jana tu, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend, na pia atatuambia kuhusiana na kazi yake ya Family Music. Mambo vipi bro?
Poa poa, mambo yanaenda kabisa, tunashukuru.
Fresh kabisa. Unyama. Bwana, kwa siku hizi mambo sio mabaya mzee.
Hamna, tunavumilia tu blaza.
Au sio?
Ndio.
Ya, inashikana kuvumilia. Tunaona siku hizi maisha kidogo na nawili yani.
Kawaida.
Au sio?
Ndio.
Ya, tuanze kidogo, tuanzie kugusia kuhusiana na Family Music sasa hivi inaendeleaje?
Ah, Family Music tupo, tunamshukuru Mungu kabisa anasaidia.
Ya, anasaidia. Na nimesikia kwamba Family Music sasa hivi kuna wasanii ambao ni waajiriwa kabisa, na pia kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kujua ni wasanii gani ambao wameajiriwa kutoka kwenye sehemu nyingine na kujumuika moja kwa moja kwenye Family Music.
Yeah, nafikiri tu soon kila kitu kitakuwa bayana, ila kwa muda huu bado mambo yanawekwa sawa. Naweza tukatangaza sasa hivi afu tena tukakosana hivi vitu fulani ikawa sio poa.
Yanawekwa sawa. Ya,
Ila soon tu mambo yatakuwa poa, tutawaambia watu na watajua.
ya wasubiri kama kwa muda gani hivi?
Kama miezi miwili tu au mwezi mmoja.
Miezi miwili au mwezi mmoja.
Eh, ndio.
Au sio? Wanyama. Na maana nafikiri kwamba Family Music haiwezi kuchukua wasanii ambao si watu wanaoweza. Nafikiri kwamba utakuwa umechagua wasanii ambao wanaweza, au sio?
Eh, yeah.
Na japo na kidogo tu tuingie sasa moja kwa moja kwenye hali husika kutokana na ngoma ambayo nafikiri kwamba ina trend na sasa hivi ni ngoma ambayo imeendelea kufanya makubwa na watu wanaendelea kusikiliza. Vipi kuhusiana na ngoma hiyo? Nafikiri kwamba ni ngoma ambayo inaitwa Ntema Sala Tata. Nafikiri kwamba ni ngoma ambayo Oche Tata ni ngoma ambayo kidogo nimeipenda na imependeza pia. Nahitaji uniambie kuhusiana na ngoma hiyo.
Ya, ile ngoma Mungu ana bless tuseme, afu ile idea nafikiri ni kitu ambacho kipo.
Yeah, okay.
Ya tutengeneze kitu uhalisia zaidi sana. Ukimagine mambo ambayo yanatokea zaidi sana hapa duniani, tuseme hapa kempu.
Yeah, okay.
Yaani mambo kama vile kutatanisha sana, ndio nikafanya kitu kama cha ngoma ya Ochwe Tata, yani Mungu aje.
Yeah, okay.
Yeah.
Mungu aje yani.
Ndio.
Na nikiangalia ngoma hii Oche Tata ni ngoma ambayo baadhi ya watu wanasikiliza, wakubwa, wazee mpaka vijana wengi wanasikiliza ngoma hiyo. Waweza kuniambia kwamba ni kitu gani kilichokuingia mpaka upate idea ya kuandaa ngoma hiyo?
Ya, zaidi sana ni kutokana na msiba huo uliotoka USA wa kaka Pepsi na Sister Kadete.
Okay.
Ah, hicho kitu kinihuzunisha sana. Alafu nikakusanya na matukio hapa camp, mara majali, mabodaboda, unasikia nini vitu kama vingi. Yaani misiba ukiangalia huu mwaka mzima tu wavulana walishakufa zaidi ya 10 na hapa camp kwanza.
Okay.
USA hivyo hivyo. Sasa nikaona kwanza nitengeneze kitu kama na hicho, hata wabembe wakikisikia wajaribu kujishauri. Unajua Mungu mwingine si Mungu tu anapenda, no.
Okay.
Yeah.
Yeah, ina maana kuna yani kitu ambacho kilikushawishi sana. Yeah.
Ndio, yani tuseme ushawishi sana ulitokana na ile huzuni ya zaidi sana watu wanapotea potea zaidi sana wavulana zaidi tuseme.
Okay.
Utasikia mtoto amefariki, mwingine bodaboda unasikia hivi juzi juzi tu sosi huyu ameenda, amezikwa sijui watu wanne siku ile.
Yeah, okay. Watu wa good.
Yaani ni hatari mambo kama na hayo blaza.
Yeah, okay.
Eh.
Na hiyo ndio ilikushawishi mpaka ufanye kitu hicho.
Yeah, yani ukiangalia tu kwenye zile verse au tuseme kwamba nikisema nipige hata zile verse zinaonesha kitu fulani yani.
Ah, nige kwanza nione mzee.
Ya, inaenda hivi.
Yeah.
Loloto ya uli balanga msenge oloto mu oya elongo ya babembe oloto bile na ule otole mwake lusu lokambongi ninde elele lono lusuku munde eni muwelelele manye bile bitangacha bilongo binge bimotosea kila lusuku bechwi biwelu bawambaka banana mise ibe ana malema benu iloka na ibe ana mishile benu yo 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 e mio a ambe tata bawambaka kaoma ya kitu kama
Omo. Yo, man. Yeah, big up sana. Yo man, Nimependa sana pia nimefurahi sana kutokana na kitu hicho ambacho umetokea ukifanya. Na wewe kama wewe ulivyoona kimepokeleweje na jamii ya hapa kwetu Kempo?
Ya, nikisema kwanza kuhusu kupokelewa, tuseme kwanza video bado. Hii ni video challenge, so nimeona watu wamepokea vizuri, views ni nyingi sana, comment ni nyingi sana, watu wamesema dogo umefanya kitu kikubwa, sijui waambie, sijui tujiangalie nini, kitu kama na chafu nimeangalia kitu fulani.
Ah, okay. No. Yeah.
Tukitoa tu video ikiwekwa na wasilia ndani, itakuwa kitu kikubwa sana na watu watapenda sana, kwa sababu kwanza tu ile challenge imepokelewa vizuri.
Okay. Yeah, okay. Yeah, okay. Ina maana watu wamepokea vizuri kabisa.
Yeah. Ndio.
Na okay. Na vipi kutokana na video hiyo? Nafikiri kwamba kuna baadhi ya wengi kutokana na jinsi walivyosikia audio wakajua kwamba hichi kitu kitakuwa kizuri, na pia kuna baadhi ya wengi wanazungumzia kuhusiana na video ya ngoma hiyo.
Ndio.
Vipi inaandaliwa kwenye wakati upi? Yani muda gani ambao umebaki ili wapate kuona video?
Ndio, kwa kipindi hichi mimi sipo poa kisapoti tuseme, ina maana najiendesha kibinafsi, alafu mimi ndo naendesha lebo, ina maana mameneja wote hatupo nao vizuri.
Yeah. Yeah, okay.
Ya, kwa sasa unajua gharama za video nini.
Yeah.
Sema nini, mtu yeyote ambaye atatokea kupenda au kunisapoti kwa kazi kama na hiyo anaweza kanisapoti kwa kunisaidia hiyo video itoke, kwa sababu bajeti yangu mimi bado ndogo sana, na alafu nazidi kwanza kutafuta ili nitengeneze kitu kikubwa.
Yeah. Yeah.
Nisema kurupuka haitokaa poa.
Ah, okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na hii idea ambayo umeifanya? Je, tunaweza kutegemea kupata kingine ambacho unaweza kikifanya tofauti na hichi ambacho umekitoa?
Ya, mambo ni mengi sana. Sema kila kitu kinaenda na muda.
Yeah.
Hata mimi sikuwa nafikiria kama naweza nikafanya hivyo, ila nikuja kuona tu nje wasanii tukiwa tunazurura zurura huku, nikutafuta idea nini, nilikuwa nimekaa tu chini nikafikiria kitu kama na hicho nikaandika.
Yeah, okay.
So hata mbele vitu vingi vitakuja, tutafanya vikubwa, kitu kama na hicho, naamini kwamba mambo mazuri yanakuja. Ya, kitu kama na hicho.
Yeah, okay. Na tugusie kwenye verse moja hivi ambayo imeambiwa kwamba Nte Masala. Kuna baadhi ya watu ambao wametoa fununu na kusema kwamba tukipeleka kwenye lugha ya Kiswahili kuwa ni matusi. Labda huenda labda unaweza ukawaelewesha kutokana na lugha hiyo wewe kama wewe.
Okay. So kibembe sana kinatusumbua, alafu tunafuata mambo ambayo walianza.
Yeah.
Tukisema kwamba mtema sala, najua wabembe wanaelewa ni roho shuka.
Yeah, roho shuka.
Sasa lakini kwa kauli nyingine tunaelewa vibaya. Kwa mimi nilifanya mtema sala, lakini wengine wanasema kwamba kuongea kwangu ndio niliongea vibaya. Kwa sababu ni mtema sala tata elongo yobe yakonea.
Yeah, okay.
Sasa mimi nikisema mtema sala, wao wanafikiri kwamba nimeongea matusi, no.
Yeah.
Ni ile ile tu mtema sala. Au kwa kwamba niseme mtema sala, no, ingeenda kwamba vile inatoka kwenye key, kitu kama na hicho.
Okay. Ah, inatoka kwenye keyboard, yeah.
So ni roho shuka tu, asielewe vibaya.
Ah, okay. Na wewe kama unaweza kuwaambieje watu wenye idea hizo ambao wanasema kwamba huenda labda umeimba matusi?
No, wasiwaze hivyo. Si, ile ngoma ni ya kuelimisha tu, kama matusi wanasema ashe tabili longe kitu kama na hicho ya.
Yeah, okay.
Ina maana tu nilitaka tu nielimishe, nataka niombe tu Mungu, yani roho yake ishuke. Sasa ile ukiangalia vizuri niweka tu kibembe yote. Sasa ningesema ningeweka ndani ya Kiswahili hainge make sense.
Yeah, okay. Ina maana uliweka hivyo kutokana na hali halisi ili ifate yani ifate voice inavyokwenda.
Yeah.
Yani ingeenda tofauti kidogo, voice ingeenda ndivyo sivyo.
Ingeenda vibaya ndio.
Au sio? Okay, neno moja kuhusiana na wasanii wa hapa kwetu Kempo.
Wasanii hapa kwetu Kwempo tumelala sana.
Yeah.
Alafu changamoto kweli ni masapota, ila lakini na sisi tujitume.
Yeah, okay.
So tusiwe down sana, tu tunasapotiana. Mwenzako akiachia kazi inatakiwa umshike tu, kama wasanii wa Nigeria. Wasanii wa Nigeria kama ni mwezi wa Ruga, mnaga msanii mwingine anapostigi. Ni yeye tu.
Ana post. Yeah.
Ni maana wanamshika yeye inaenda. Mwingine akiposti buda wake nani buda wake posti hivyo hivyo.
Inaenda. Yeah.
So na sisi tushikamane. Kama ni wiki ya Mchata na posti, sio tu tunashikana, sio muziki na linki zinakuwa nyingi no.
Okay.
Ili tunashika hiyo muziki moja inaenda.
Inaenda
Ikikuwa ni nyago hivyo hivyo, ikiwa follow hivyo hivyo, ikiwa ni yani tu tunashikamana kitu kama na hicho.
Yeah, okay. Na wewe kama wewe kwa lebo yako ni changamoto gani ambazo wewe kama wewe unazozipitia kwa wakati huu?
Changamoto ni nyingi sana blasa.
Ah, good.
Changamoto ni nyingi sana. Yani nikisema sijui nianzie wapi.
Yeah.
Ni nyingi sana yani.
Au sio? Ina maana hujui uanzie wapi yani.
Changamoto ni nyingi, labda niseme hata baadhi ya mbili au tatu.
Yeah, okay.
Changamoto ya kwanza ni wasanii wangu wote wanategemea mimi kwanza kwa muda huu, alafu mimi mwenyewe sijakaa poa.
Yeah. Hujakaa poa kiuchumi.
Yani kiuchumi, alafu tena lebo yenyewe nikilala imelala, kitu kama na hicho. Changamoto ya pili ni masapota wanazingua sana.
Yeah, masapota.
Masapota wetu wanazingua sana, yani unakuta mnaongea hivi, account kishafika hivi, mambo yanakuwa hivi, kitu sio poa.
Ah, okay. Na
Ya, na changamoto ya tatu ni kwa wanawake zangu, kitu kuolewa sana nini. Nishapoteza wanawake kama 4, sijui 3, kitu kama hicho.
wanaume wote wanaenda. Na wewe kama unaona unavyoangalia unakuwa inasababishwa na nini sana?
Wanaenda. Kuchukulia ustana nini ile tu pupa.
Sasa unakuta ishaanza kuwa na jina mdo, wanaume wanakuwa wengi. Sasa kuwa wengi mimba.
Wanaume. Mimba tayari.
Eh, imeenda hiyo.
Ah, okay. Na tugusie kwa lile jambo la sapota, wewe kama wewe ukija kuangalia ni jambo gani ambalo linatumiaga, yani kuna baadhi ya wengi wanasema hivyo kwamba masapota wengi wanaosapoti mziki wa hapa kwetu kempu, akaunti inapokuwa imesogea ama inapokuwa kwenye nani wango fulani wanakuwa wanajitoa. Wewe kama wewe umekuja kuona hizo changamoto zinakuwa zinatokana na nini hususan sana?
Labda kwa upande wangu inafuatana na makubaliano kwanza, mmeongeaje, kwa sababu kama sisi kwa upande wetu Family Music tulianza na Faza Pepsi. Makubaliano yetu yalikuwa kwamba akaunti yetu ikianza kulipa na sisi tunaanza kulipwa.
Ah, okay.
Sasa sema tu na changamoto zingine unajua, kutofautishiana kauli nini vitu kama na hivyo.
Okay.
Lakini kwa upande wetu wasanii, si wasanii tutaelewa kwamba akaunti ilianza kulipa ndo akaachana na sisi. Ila naye mwenyewe ataelewa mambo yake kule, labda sisi tulizingua, tulifanya hivi kitu kama na hicho. Kwa upande wangu mimi siwezi nikazungumzia sana, sijui sababu ni nini. Labda inaweza kuwa ni kukorofishana kwa wasanii na manager, au inaweza kuwa ni hivyo akaunti ishaanza kulipa ajali tena, hata mkiacha atatafuta tu vitu vya kuposti posti vitaenda kitu kama na hicho. Lakini akaunti yetu ya Family Music ile ambayo nanipostia wachukwa toka tuachane na hiyo account mpaka hivi hakuja kupostiwa kitu, ina maana labda tuseme kwamba tulipishana kauli, hatukuelewana kitu, labda kitu kama na hicho. Kwa sababu ingekuwa tu kwamba ni kwa sababu ya kulipa angekuwa anaposti vitu, ila mpaka hivi hajawahi kuposti vitu.
Ah, okay. Nawe kama wewe unaweza kumwambia nini?
Ah, kwanza mimi nampenda sana kwa sababu ni blaza ambaye nisupport sana mpaka nifikie hapa nijulikane, nianze kuringa kwamba nikiachana na wewe nitatafuta mwingine, kwa sababu kwanza ishanishika, nishajulikana, nishakuwa Young Chata.
Ah, okay.
Nishaanza kufanya hii, nafanya hivi, watu wananikubali, so nampenda na huko aliko akisikia hii kitu kama na hichi, najua tu Young Chata nampenda, na kama kazi itarudia itakuwa ni poa.
Ah, okay.
Kitu kama na hicho.
Asante sana. Hivi anaitwa nani tena?
Faza Pepsi.
Faza Pepsi. Ona, ndugu mtazamaji wa B Mamba TV, tumalizie na jambo la mwisho tu kwa wewe kama wewe unaweza kuambia nini kampuni ya B Mamba TV? Ah, okay.
Alafu tunaenda kuna Mboto L, kuna kazi nyingi sana za family ambazo zipo chini zisharekodiwa kabisa, lakini hatujaposti kufuatana, tukiposti audio inaweza katuchukua muda, tujakaa vizuri kuishuti na tukao kwanza tujipange, alafu ndio tunaachia. Nafikiri mwezi ujao tu hapo vitu vitakuwa vizuri.
Asante sana. Neno moja kwa mashabiki wako.
Nawapenda sana, Baba Kanangwa anawapenda sana.
Au sio? Bwana, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Nilikuwa naye hapa CEO wa Family Music Maria Kanangwa Young Chata, nafikiri sijakosea, au sio? Na pia amezungumza kuhusiana na ngoma yake hii Ochwe Tata, nafikiri Mtema Sala. Wewe ambaye unafikiria tofauti, jua kwamba Mtema Sala ni roho kwamba unashuka. Ukisikia roho shuka ndo amemaanisha kwenye ngoma yake, lakini pia anazungumza, anaombeni support yenu nyinyi kama ma manager ambao wanahitaji kusupport mziki wa hapa kwetu kempu, anahitaji support yenu ili apate kuendelea mtoto wenu. Sina mengi ya ziada wala sina mengi ya kuongea. Kauli mbiu yangu tu, ukisinzia stendi basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata manyama yetu kila siku. Nyuma ya kamera si mwingine ni Juma Kani wakishirikiana na Gentleman. Tupo chini ya udhamini wa Black Mamba. Sina mengi ya ziada, wacha nikuambie cho.